Swali lingine linasema ni dini inasemaje kuhusu Muislamu kuweka shada la maua juu ya kaburi ya asiyekuwa Muislamu? Jawabu ni kwamba kwanza, huyu aliyefanya hivi kafanya kwa sababu gani? Ukitazama tu mwenyewe utaona kaenda pale kwa sababu anakwenda kumbariki yule, anakwenda kumwombea dua kwa njia nyingine, lakini anamwombea dua, anamtakia salama, anamtakia kheri, anampongeza. Kwa hivyo wewe kama ni Muislamu, itikadi yako Kiislamu, kwa nini ufanye kitu hicho? Umpongeze mtu ambaye kwamba si Muislamu, umwombee dua mtu ambaye kwamba si Muislamu kwa njia yote ile. Qur'an inasema kwamba ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin walau kanu uli qurba, haiwi kwamba na mtume na waumini kwamba wakawaombee maghfira watu ambao kwamba si Waislamu, hata ikiwa ni jamaa zao wenyewe. Laqad kana kum fi Ibrahima uswatun hasana. Imeanza yani katika kwa Nabii Ibrahim pia kulikuwa na nini? Kulikuwa na kigezo chema. Kwa sababu gani? Idh qalu liqaumihim inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum ila akhir aya wa bada bainana bainakum al-adawatu ila akhir aya. Nabii Ibrahim kajitenga na watu wake wenyewe, jamaa zake. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wanaabudu masanamu na kuabudu nyota na mengineyo, yeye anamwabudu Mungu wa kweli. Kwa Mwenyezi Mungu anasema kuna kigezo hapa, fateni hichi na Ibrahimu, mjitenge nao na nyinyi hao ambao kwamba hawamwabudu Mwenyezi Mungu wa kweli. Kwa hivyo hicho hakijuzu kwa upande mmoja. Halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam katuamrisha sisi kutokufuata mila za watu wengine. Hizi ni mila za watu wengine ambao si mila za Kiislamu, huwezi kuzifuata. Mila za watu wengine, hata hasa katika mambo haya ambayo kwamba na nini, mambo yenye kuhusiana na itikadi za kidini, huruhusiki Muislamu kufuata. Mtume katika hadithi yake akasema, latattabi'unna sanana man qablakum shibran bishibrin dhira'an bidhira' hatta law salaku juhura dhab lasalaktumuh. Nyinyi mtafata nini? Mtafata njia zile zile ambazo kwamba za waliokutangulieni, kidogo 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 kidogo, mpaka wakiingia kwenye shimo la dhab, na nyinyi mtaingia. Dhab mdudu kama kenge hivi mdogo, na nyinyi mtaingia. Masahaba akasema, qulna ya Rasulullah, alyahudu nasara, hao watakaowafuata ni nani? Ni Mayahudi Nasara? Qala man idhan, ni nani basi kama si hao? Kwa hivyo sisi hatutakiwi kufuata hao watu, kila watu na mpango wao. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa anazika, wamesimama na masahaba zake, wanazika watu wote wamesimama. Kapita Yahudi akasema, hakadha yasnau ahbaruna, hivi hivi wanavyuoni wetu nao hufanya hivi hivi. Mtume akaamrisha masahaba zake, akawaambia kae kitako. Na hadithi nyingi utakuta kwamba khalifu alyahud wa nasara yafalu kadha la tafalu kadha, nendeni kinyume na Mayahudi na Manasara namna hivyo. Kwa hivyo hairuhusiki hicho, shekhe muulizaji, sijui kama ni shekhe au ni shekha muulizaji, hicho hakiruhusiki katika Uislamu, hakuna. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.